Tunapoingia kwenye tafakari tena ya neno la wasaa huu, niwakaribishe tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru. Fadhili zako ni za milele. Wewe umejipambanua kama Mungu ambaye sikio lako si zito, unawasikia watoto wako wanapokuhitaji. Katika saa hii pia tunaomba tu kwamba rehema zako ziwe juu yetu, kutusamehe uovu na makosa, na tunapokaa mbele zako ukubali kuketi kwetu kama watoto wako. Uitakabari ibada yetu, wewe mwenyewe utuhudumie. Hatutakuona kwa macho, lakini tunaomba mioyoni tuhisi uwepo wako katikati yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaendelea katika mfululizo wa safari yetu ya matumaini kwa Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu ndio kauli mbiu yetu. Nitakwenda ni kauli mbiu iliyochanganuliwa ili kufanywa isiwe kama desturi, imewekwa kwenye umoja. Maana ibada huwa ni ya mtu mmoja, sio ibada ya kundi. Na maandiko matakatifu yamethibitisha hilo kwa kuonyesha kwamba hata saa ya wokovu wetu watakutwa wamelala wawili, mmoja akiwa mwaminifu, mmoja akiwa sio mwaminifu. Mmoja mwaminifu atatwaliwa na mmoja asiye mwaminifu atafanywaje? Ataachwa. Ibada sio kitu cha kurithi. Na ukiwa hapa ni Mkristo, umezaa watoto, usijidanganye kwamba umezaa Wakristo. Hata kama we ni mzee wa kanisa, usijidanganye umezaa washiriki. Hao watakuwa washiriki siku wakikua wakachagua wenyewe kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Sisi tukiwa wadogo nyumbani kwetu, ilikuwa ni familia ambayo huwezi kufanya mchezo nyumbani. Ni maelekezo na utaratibu. Siku ya Ijumaa jioni kama sasa hivi tulikuwa tunafagia uwanja wa nyumbani, unakuwa safi. Ni ule ufagiaji ambao unafagia unarudi nyuma ili nyayo zisibaki. Jioni kama hii mnaanza kwenda kanisani kufungua Sabato. Baba alikuwa ni baba ambaye akiongea mara moja wewe unasikia mara mbili. Chakula baada ya mapumziko ya mchana siku ya Sabato, uwanja wa kulia ni pale kwetu. Ulikuwa huwezi kutenganisha familia yetu na kanisa, kanisa na familia yetu. Lakini siku ya Sabato tulikuwa waaminifu. Asubuhi mnavaa vizuri kanisani, kwenye shule Sabato kanisani, ibada kuu ikianza tuko kanisani, matoleo tuko kanisani, na tunapita mbele tunatoa, baba anatuona hivi. Ila mhubiri akishatangaza somo tukaamini ibada sasa iko serious, tunatoka kama tunaenda uani, tunarudi pale pale nyumbani tulipofagia kucheza mechi. Wakati huo tuko makini sana kuangalia muda, tukijua sasa ibada inaelekea mwisho, tunaufagia kwa kurudi nyuma kama tulivyofagia jana. Alafu tunaenda kanisani, tunakaa benchi la nyuma pale mlangoni ambapo wote wanaotawanyika watakuona kwamba ulikuwepo kwenye ibada. Na baba kwa uaminifu anatuona, anatushika mkono vizuri, wanangu, kwa kuwa kwenye ibada. Akirudi nyumbani hawezi kujua kama kuna mechi ilichezwa. Uwanja umefagiliwa kwa uaminifu kabisa. Wala sio ukali wako utakaotengeneza Mkristo kwenye mji wako. Kadiri unavyokuwa mkali, mtoto anabuni mbinu za kukunyoosha.
Kadiri wazazi wetu walivyokuwa wakali, mkaoge na kiboko. Unaweka ndoo kwenye maji, unaingia bafuni, unanawa miguu na kichwa unayamwaga, alafu unatoka unafanya. Baba anasema tik, wamefanyaje? Kuna aliyeoga hapo? Sio ukali wako utakaotengeneza Wakristo kwenye familia yako, wala sio mkwara. Kadri unavyoweka mkwara, wanabuni mbinu za kukunyosha. Mkabidhi Yesu tu maisha. Yeye ndiye anaweza kututengeneza akaturekebisha. Yesu peke yake. Yesu alikuwa na mitume 12. Walihubiri wakahubiri kina Petro. Siku moja wanahubiri watu 3,000 wanabatizwa 3,000. Ila walimshindwa Sauli ambaye tunamuita Paulo. Muda ulipofika mbingu zikaona wale mitume 12 walikuwa wanaweza kuwa mitume wazuri, ila kwenye seko ya Kiyahudi tu, maana hawana elimu na ujuzi wa kuhubiri, wasomi wa Kiyunani, wana falsafa. Mbingu zikabidi, zilipoona kwenye ile safu yao hakuna mwenye uwezo wa kuhubiri wana falsafa, anayetakiwa kuongolewa ili ahubiri wana falsafa ni msomi kama wana falsafa wenyewe, anaitwa Sauli. Ilibidi Yesu mwenyewe ashuke kumuongoa Sauli. Na ili amuongoe, cha kwanza alimpiga mtama akaanguka chini. Cha pili akabonyeza macho akawa kipofu. Alafu ndipo akamwelekeza sasa, nenda kwa mtu wa kawaida Anania, atakwambia ya kupasayo kufanyaje. Ameshalegezwa kwanza. Yaani ni Yesu peke yake anayeweza kubadilisha walioshindikana. Sisi wanadamu kwa ujuzi wetu hatuwezi kufanya chochote. Ni Yesu peke yake. Ndio maana wiki hii tunahangaika kila mara kukumbushana, hatuwezi kufanikiwa isipokuwa tumeweka tumaini kwa nani? Kwa Yesu peke yake. Sisi kwa uwezo wetu hatuwezi. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Tuliokuwa pamoja tuliona kisa cha kupatikana kwa Daudi alivyozaliwa katika hiyo hali. Na mada iliyopita kama tulikuwa pamoja, tumemwona Daudi ambaye pamoja na kwamba alitengwa, akaishi kwenye kona ya utengo nyikani. Mbingu zilimuona huko kwenye utengo na ziliamuru afatwe, atiwe mafuta kuwa mfalme. Ningekuwa mimi ni Daudi, siku ile tu nimetiwa mafuta, siku hiyo hiyo tu, kila mara namkumbusha Sauli, unapisha lini? Maana usisahau nimeshatiwa nini? Mafuta, unanikawiza. Lakini Daudi kwa sababu anamtumainia Yesu, hana haraka. Ni kama akilini anasema, aliyenifuata porini, siku akitaka niende ikulu atanipeleka. Kuna muda haraka zetu zinatunyima mafanikio. Unakuwa na haraka sana. Daudi akatiwa mafuta mbele ya macho ya ndugu zake wale saba, na baba yake mzee Yese anashuhudia. Yese aliwaambia wanawe, msimuue, ila kitakachozaliwa tukitendee kwa uduni kama mtumwa. Sasa leo anashuhudia aliyemtarajia awe mtumwa anatiwa mafuta kuwa nani? Ningekuwa mimi ni Daudi nimetiwa mafuta, baada tu ya kutiwa mafuta najitikisa hivi, namwambia Yese na wanao, mjiandae, mlionitendea sijayasahau, mtashika adabu. Daudi hana hayo mawazo. Amejifunza kwamba mtetezi wake atakuwa Mungu siku zote. Kwa hiyo baada ya kutiwa mafuta, wakashuhudia ametiwa mafuta. Sura ya 16 ya Samueli wa kwanza mstari wa 13 mpaka 23. Tutasoma mafungu machache. Tumaini katika hila.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 23.
Ndiyo, endelea.
Anasema, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake. Hayo maneno hayajawekwa hapo kwa bahati. Daudi asingeweza kutiwa mafuta peke yake sirini. Lazima atiwe mafuta kati ya ndugu zake ili waelewe kwamba anayepanga maisha haya ni Mungu, sio wao na baba yao. Akamtia mafuta kati ya ndugu zake wakiwa wanashuhudia. Endelea.
na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu
Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
14.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Ndiyo. Mstari wa 15
Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
wakamwambia inakusumbua. 16.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Ndiyo. Watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Itakapokujilia nawe. 17.
Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi,
Vema, nitafutieni mtu huyo aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee.
mkaniletee.
18.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara,
Ndiyo. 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 Mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri.
mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye.
Kina Eliabu pamoja na kufugwa pale nyumbani kwa upendeleo, hata kinanda hawajui kucheza. Aliyekulia polini, sijajua hata alijifunzia wapi Daudi. Ufalume anao, ameshapewa, na kinubi anajua kufanyaje. Wanasaikolojia wamethibitisha kwamba akili ya mtu inakamilika kama itakuwa na utimamu katika nyanja nne. Nazungumzia malezi ya nyumbani kwa Yese. Aina ya kwanza ya akili wanaita intelligence quotient, kifupi inaitwa IQ. Wanasema IQ ni aina ya akili inayoshughulika na mambo ya kitaaluma darasani. Unahitaji IQ kuwa na uvumbuzi wa kisayansi. Unahitaji IQ kusovu mahesabu. Unahitaji IQ kukumbuka masomo uliofundishwa zamani. Hiyo inaitwa IQ. Na wazazi wengi wanatumia muda mwingi kutengeneza IQ ya mtoto. Full stop. Ndio maana siku hizi mtoto ana miaka 2 tayari ana begi la daftari, ana na viatu vya shule, anapelekwa shule hata kama ataishia kunywa uji tu, ili mradi yuko wapi? Shule. Sina tatizo na hilo. Na wazazi wengi wanatoa mpaka ahadi, ukiwa wa kwanza darasani nitakutendea hili, ukipata A nitakufanyia hivi, ukifaulu na ufaulu huu nitakupeleka shule hii. Ni sawa kabisa, ila nikukumbushe hapa haujawa na mtoto mwenye akili timamu, ila ana akili tu ya darasani. Anaweza kuwa na akili ya darasani na asiwe na akili timamu kabisa. Wakasema aina ya pili ya akili inaitwa emotional quotient, kifupi EQ. Emotional ni kivumishi, imetokana na nomino emotion. Emotion ni hisia. Kwa hiyo hii ni akili hisia. Wanasema akili hii inamfanya mtoto, jambo la kwanza, awe responsible, awe ni mtoto anayejihisi kuwajibika. Yaani kwa mfano akijikojolea, akili imwambie kaptura hiyo uliojikojolea inakuhitaji uwajibike, uivue ukavae kaptura nyingine sio na mkojo, na hiyo ulioivua ukaifue. Yaani inamwambia umemaliza kula vyombo hivyo ulivyomaliza kulia Hapo mezani sio mahala pake, vinatakiwa vihame, na wa kuvihamisha ni nani? Ni wewe. Hiyo ni kazi ya kwanza ya emotional quotient, EQ. Kazi ya pili, pamoja na kwamba inamfanya mtoto awe ni mwenye kuhisi kuwajibika, kazi ya pili inamfanya awe genuine, awe ni mtoto halisi, ajikubali alivyo. Mmewahi kuona watu ana A ya physics, ana A ya hesabu, ana A ya biology, yani IQ iko vizuri, ila hakufundishwa kujikubali. Yeye anaweza kuwa anaitwa Sundi, mnanielewa? Ila akienda Dar es Salaam anaonea aibu jina Sundi, anasema anaitwa Dorin, mnanielewa? Ila ana A ya hesabu na A ya physics, ila hajikubali, hapendi kuwa halisi. Yuko tayari aishi maisha ya kopi ili kwa saa hiyo akubalike, hata kama atalazimika kuishi kwa madeni, ila watu wampigie saruti. Huyo anapungukiwa akili ya hisia. Yaani anahisi jina Sundi linadhalilisha chuo kikuu. Kunatakiwa kuwe na jina linaloendana na chuo kikuu. Sasa unajua mwanafalsafa mmoja alisema, do not make yourself white if you can't speak English. Kama huwezi kuongea Kizungu usijifanye mweupe sura. Maana utakapokutana na wazungu watahisi ni mzungu mwenzao, watakwambia good morning, kumbe ni muha. Kimsingi ni maneno ya hekima ya wanafalsafa, wanamaanisha siku zote jitahidi kuwa wewe, usiishi maigizo, uwe halisi. Hata kama unahisi unaboa, ila ndiyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta kijana hela hana, uwezo ni mdogo, kama ni binti uwezo wa hela hana, anang'ang'ana amiliki simu ya 800,000, ataitafuta kwa njia yoyote, halafu akiipata anatuma tafadhali nipigie. Afadhali ungemiliki 20,000 ukapata vocha. Kazi nyingine ya akili hii inaitwa emotional quotient. Kazi yake nyingine inamfanya mtu aheshimu mipaka. Kazi nyingine pamoja na kumfanya aheshimu mipaka, inamfanya ajali muda. Huwa mnawasikia watu wanasema sasa wazungu hawachezi na muda. Sio kwamba ni kwa sababu ni wazungu. Hiyo akili wamejengewa tangu utoto. Akili ya kuheshimu na kujali muda. Kwa hiyo akili hii emotional quotient inamfanya mtu atawale hasira. Inamfanya mtu adhibiti furaha. Wataalamu wa saikolojia wanasema usipende kutoa maamuzi ukiwa na hasira, halafu usipende kuahidi ukiwa na furaha sana. Unaweza kuahidi usiyoyaweza. Au ukiwa na hasira ukafanya maamuzi unaweza kuonea, halafu baadaye ukalazimika kuungama mbele za watu. Usifanye hivyo. Kwa hiyo akili hii inamfanya mtu ajidhibiti. Akili ya tatu inaitwa social quotient, SQ. SQ kazi yake ni kumfanya mtu awe na muunganiko na jamii, atengeneze mtandao na watu na marafiki na kuulinda kwa muda mrefu. SQ. Umewahi kuona mtu pastor anahangaika na IQ ya mtoto akiwa anampandisha kwenye gari lile la njano la shule, anamuingiza mule, anamwambia mwalimu mara mbili mbili, umwangalie mwanangu wasimfinye. Yaani anataka mwanae kwenye gari awe kama kisiwa. Hivi mnanielewa? Unaandaa mtu ambaye atakuwa na A ya hesabu lakini hana rafiki hata huyu. Napenda kukumbusha kipindi kile sisi ni wadogo, nakumbuka kati ya michezo tulikuwa tunacheza. Wewe unaikumbuka vizuri baadhi, na wale wazee wenzangu wale wa zamani. Kulikuwa na michezo tunacheza zama zile. Kuna mchezo unaitwa Shiba Nile.
Nikikukuta unakula kama ni kiazi, nikisema shiba nile, unaahirisha kula unanipa. Na hakuna mzazi kuingilia hiyo kesi. Ataumia, atanyamaza, maana huu ni utaratibu wetu tumewekeana. Kulikuwa na michezo, mnarundika mchanga, mnaweka kamti katikati, mnaanza kudonoa. Ole wako udonoe wa mwisho kamti kaanguke. Utakula kipigo mpaka kwenu na hakuna mzazi kufanyaje. Hiyo michezo ilitujengea urafiki, ikatupa uhusiano. Leo wazazi anafuga mtoto kama kuku wa kienyeji. Mzazi akiwa ndani anadeki, akasikia tu mtoto nje analia, ah, ah, ah. Utasikia ni wakute mbwa nyie. Hivi mnanielewa? Watoto nao wakishaitwa mbwa mbio. Unabaki na mtoto ndani hajui maisha na watu. Ila ukifunua vyeti A ya hesabu, IQ ni nzuri kabisa, lakini SQ 0. Akili ya mwisho inaitwa adversity quotient, AQ. Hii adversity quotient wanasema ni aina ya akili anayojengewa mtoto ya kumfanya awe mvumilivu. Anaweza kupita kwenye nyakati ngumu kwa muda mrefu, lakini akatoka yuko imara, hajayumba. Sisi tuna wazazi, watoto siku hizi ambao kila anachotaka lazima umpe, kila anachotaka lazima umpe, hata ajui kama duniani kuna shida. Nakuta watoto wanarushiana maandazi tu. Mtoto amerundikiwa masweta matano. Ukienda kule kijijini unakuta dogo yuko kifua wazi saa 1 asubuhi, mkononi ana kiazi cha uporo na malaria hana. Wa huku kwetu ana neti mbili, ana sweta mbili na ana nimonia. Mimi simaanishi usilee, ila namaanisha kuna muda mfanye mtoto ajue duniani kuna shida pia. Maisha yanaweza kubadilika. Wewe unaweza kufa, mtoto akalelewa na ambaye hakumtarajia. Andaa mtoto ambaye anaweza akaishi popote. Kwa hiyo wanasaikolojia wanathibitisha, wanasema kwenye maisha haya sio wenye IQ wanaoenda mbali kwa mafanikio, ila wenye SQ, kwa maana ya wale wanaotengeneza mtandao na watu halafu wanaweza kutawala hisia, unakuta ndio ana hera za kutosha kuliko mwenye AQ. Halafu ndio unalikuta jamaa limeishia darasa la pili, halafu la pili la utoro. Ukilitembelea ni mchungaji, naweza kukutambulisha, pastor, karibu sana. Yaani mchungaji hapa kwangu nina ng'ombe 8,000 na huyu jamaa ana PhD, nimemwajiri anatibu ng'ombe zangu. Mwenye PhD kaajiriwa na mwenye la pili la nini? Maana wewe ulizani akili ni karatasi na kalamu. Yeye aliaminishwa akili ni kuishi na watu. Ishi na watu. Unakuta jamaa lina miradi yake hapo ya madini, limetengeneza zake hapo plant. Limeajiri wanakemia watatu wana masters. Na wote linawalipa nini? Unacholizidi ni kuchomekea tu na utanashati ule wa chuo kikuu. Hela hamna. Hayo ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo wanasaikolojia wakahitimisha wakasema, siku zote usimtengenezee mwanao barabara, badala yake mtengeneze mwanao kupita barabara yoyote atakayokutana nayo, kwa sababu ukimtengenezea we barabara utamtengenezea ya rami. Sasa dunia hii rami haiko kila mahara. Utamtengenezea ya rami halafu atakutana na rough road, ataenda? Hawezi kwenda popote. Hayo ndiyo maisha. Kwa hiyo sio akili yako, sio ubunifu wako, sio maarifa yetu Yatakayotufanya tufanikiwe tukimwacha Mungu kando. Ndio maana wiki hii tunashughulika na kwenda tukimtumaini nani? Yesu peke yake. Usihangaike na shule mpaka ukasahau shule ya muhimu, shule ya kiroho. Mambo yote tutayafanya kwa uaminifu, yes. Tunawapasa kufanya, ndio. Lakini juu ya yote pawe na Yesu Kristo peke yake kwa ajili ya ustawi wetu. Kwa hiyo Daudi ametiwa mafuta katikati ya ndugu zake. Sauli ameondokewa na roho wa Mungu. Daudi aliyelelewa katika nyanja zote hizo nilizokuwa nazisema, utashangaa kwamba nyumbani ananyanyapaliwa, jamii imemkataa, lakini na kinubi anajua kufanyaje. Kwa nini? Nilikuwa nazungumzia akili ya kujiongeza kwa watoto inatokana na kuwafundisha hivi, duniani sio kila kitu ni mteremko. Kwa hiyo kadri wanavyojipambania, unashangaa wamepata vitu vingi zaidi ya vile vya darasani. Kwa nini? Wanachangamana na watu. Daudi ana ujuzi mwingi kuliko wale watoto 7 waliolelewa na Yese kama mayai. Hata kinanda kupiga hawajui. Mwenzao sasa kaanza kupata ajira Ikulu ya kwenda kupiga nini? Kinubi. Kwa hiyo Daudi akapelekwa mpaka nyumbani kwa mzee Sauli, mfalme. Daudi kwa mara ya kwanza anaingia ikulu kwa uaminifu kwa sababu ya kipawa alichonacho. Nilipokuwa namsoma Daudi nikamkumbuka Musa. Musa kwa sababu alikuwa na namna ya kumtumaini Bwana na nia yake ilikuwa ni kuona watu wanaokolewa. Siku moja alitoka nje akakuta Misri anampiga Mwebrania, akapiga Misri akaua. Kesho yake akakuta Waebrania wawili wanadhulumiana. Kama mnavyojua kuwachunga Waebrania ni kazi kuliko wa mataifa, maana wanajua kila kitu mwanzo hadi Ufunuo. Siku hiyo hakuweza kufanya chochote. Kwanza wao ndio wakatoboa siri, ikabidi Musa aanze kutafutwa na Farao, ikabidi Musa afanyeje? Akimbie. Lakini alipokimbia, wakati anakimbia akiwa safarini, kisa ameua, akakuta kwenye kisima mahala mabinti wa Yethro wananywesha mifugo, ila kuna watu pale huwa wanawaonea, kwa hiyo wanachelewa sana kunywesha mifugo. Musa akataka kufanya kile kile kilichomkimbiza Misri. Akafika akasimama kisimani, afa akasema, hebu nywesheni nione mwenye nguvu anapita hapa. Ameshasahau kinachomtorosha, anataka kurudia makosa yale yale. Na wale jamaa kweli wakaogopa, walipoona misuli wakakaa kimya. Mabinti wakanywesha mifugo wakamaliza, wakarudi nyumbani. Baba yake akauliza, mbona leo mapema kuliko siku zote? Wakamwambia, kuna kijana mmoja Misri leo ametufanyia surprise. Alisimama kisimani, hakuna aliyekooa. Wote kimya, tumenywesha mapema. Baba yao akauliza, yuko wapi? Wakamwambia tumemwacha. Akamwambia nyinyi wajinga, huyo ni wa kuacha, mfateni. Biblia nzima ni Musa peke yake alioa bila mahali kwa sababu ya mkwara wa kisimani. Akapewa mke, akaishi kwa Yethro. Maisha yakafanyaje? Yakaenda. Daudi naye kama Musa kwa kakinanda tu. Leo yuko wapi? Ikulu. Ameajiriwa kumburudisha mfalme mwenye pepo. Sasa mstari wa 19 na 21. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 19 na 21.
Anasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema,
Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema,
nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
nitumie Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
Yese akatoa punda
Yese akatoa punda, wakachukua mikate na kiriba na divai
wa kuchukua mikate na kiriba na divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe.
na mwanambuzi. Hivi mimi niwaulize swali dogo. Wewe ukiwa na mtoto wako tena mdogo wa mwisho, umeshaambiwa kabisa kwamba li Sauli lina pepo, ila linamuomba mwanao mdogo aende. Hivi unamtoa kwa haraka mwanao? Ili ujue Yesu alikuwa na uchungu na Daudi alijua awamu hii ataenda kufa tu kwa lile lenye pepo. Hakumtoa Daudi peke yake, akamtoa na zawadi za nyongeza. Yaani ni kama moyo anasema asante, alikoswakoswa polini, awamu hii lazima afanyeje? Afe.
Daudi akaenda, mstari wa 21.
Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana,
Akasimama mbele yake, naye akampenda sana.
naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
Niwaulize swali, kwa mujibu wa fungu hili, nani alimpenda nani? Daudi alimpenda Sauli, Sauli alimpenda Daudi? Rudia hilo fungu.
21 anasema, basi Daudi akamwendea Sauli
Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake,
akasimama mbele yake, naye akampenda sana,
naye akampenda sana. Nani alimpenda nani? Daudi alimpenda Sauli. Soma maneno yanayofuata, tutamjua anayempenda mwenzie ni nani.
naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
Kwa hiyo aliyempenda nani ni nani? Sauli alipomuona Daudi akampenda na akamchagua, akamfanya kuwa mtu wa kumchukulia nini? Silaha zake. Niwaulize swali, kwa hiyo Sauli anamjua Daudi? Hamjui? Si anaishi naye? Mstari wa 22, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Yaani Sauli akazidi kumkubali kabisa Daudi. 23, ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikafanyaje?
Ikamwacha.
Sauli akampenda Daudi. Sasa mimi sijui ni upendo gani anampenda, maana kuna watu duniani atakupenda tu kwa vile anajijua ana pepo na wewe unaweza kumtolea pepo. Kuna watu wana upendo wa aina hiyo, anakupenda maana hela zipo. Yaani kama wewe ni mtumishi, unashangaa mwisho wa mwezi ukikaribia, mke wako anakuita majina tofauti na ya siku zote. Baby, honey. Ikifika tarehe 10 hela zikaisha, wana Jose. Sina imani kama ni kweli Sauli anampenda Daudi. Nataka kuamini upendo huu ni kwa sababu kuna namna Sauli ananufaika na Daudi. Swali, upendo huu utadumu? Sauli akampenda mpaka akamuomba sasa mzee Yese kwamba ninaomba sasa umwache akae hapa kwangu. Kumbe ni kwa sababu anajua haya mapepo sielewi, muda wowote analipuka. Ni vizuri Daudi awe karibu. Mwanafalsafa mmoja alisema, when your clothes are made of cassava leaves, you do not take a goat a friend. Ukiwa na nguo zako zimetengenezwa kwa majani ya mihogo, usimfanye mbuzi kuwa rafiki yako, maana hicho ulichovaa ni chakula chake. Mtakuwa mnaenda sokoni, anadonoa. Mnaenda mjini, anadonoa. Utakuja kushtukia huna gauni. Kumbe ulifanya urafiki na mtu ambaye mavazi yako ni chakula chake. Uwe na akili kuchagua rafiki. Uwe na busara kuchagua rafiki. Kwa hiyo Daudi maskini haelewi, anadhani yale maneno ni ya kweli, anadhani anapendwa, akajiachia. Akaishi kwa amani kabisa kwenye mji wa Sauli. Sura ya 17 ukianza mstari wa kwanza, vita vikapangwa, Wafilisti wakasogea kuja kupigana na taifa la Israeli. Wote mnakijua hichi kisa. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka 15, Wafilisti wakaja vitani wakiwa na Goliati jemedari wao. Wana wale wa Yese watatu wakubwa nao wakaenda vitani pamoja na mfalme Sauli. Daudi huenda kwa Sauli kisha anarudi nyumbani kuchunga mifugo. Anaenda kwa Sauli kisha anarudi kuchunga mifugo. Ukianza mstari ule wa 17 mpaka 22, Daudi akatumwa na baba yake aende vitani kuwaona ndugu zake.
Daudi akaenda. Alipofika akawakuta ndugu zake, akawasalimia. Anapomsikia yule Mfilisti anatamba, anapiga kelele, Daudi akaacha vyombo mahara pembeni, akasogea. Maana akaona ni kama kuna dharau inaendelea hapa. Ukumbuke muda huo Sauli yuko huko na wale vijana wakubwa watatu wa Yese wako huko. Ndio shida hiyo ya kufuga vijana, hawana skills zozote. Wako vitani sasa siku 40, wanakula bajeti ya nchi. Sio Waisraeli, sio Wafilisti, wote ni waoga tu pale, hakuna mwenye nguvu. Maana Goliath naye anakuja anatukana, anaenda kunywa chai, anarudi anatukana, anakula cha mchana. Kikiisha wanaagiza, ukiwauliza tuko vitani, kuna vita hapo? Siku 40 kweli mnatukanana tu. Hata ukubwa wa Goliath nao mimi siuoni maana yake ni nini. Maana Daudi asingeenda hiyo siku, wangefika siku ya 41 wanatukanana tu. 42 wanatukanana tu. Sasa soma kwanza mstari wa 23 mpaka 27.
Na 7 sura ya Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 23 mpaka 27.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea,
Kumbe yule shujaa Goliath akatokea,
yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale,
yule Mfilisti wa Gath. Ndio. Akasema maneno yale yale.
naye Daudi akayasikia.
Yaani maneno yale yale yameshafika mahara, yamekuwa ya kawaida masikioni mwa vijana watatu na Sauli yuko pale, yamekuwa ya kawaida, ila aliyeyasikia kwa mara ya kwanza yakamkwaza. Wao wameyasikia siku 40, hawana cha kufanya. Utafanyaje? Hakuna namna. Daudi akayasikia. Endelea.
24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Wakakimbia, wakaogopa sana.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Ndio. Je, unaona maneno ya waoga? Yaani kama ni wasukuma wanasema, mwalimu naka. Gemagi. Yaani ndio kazi yao siku 40 wanasema, meliona na leo limekuja. Wakimaliza wanaenda kula. Budget ya nchi inateketea. Endelea msomaji.
Hakika ametokea ili watukane wa Israeli.
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme mtayarishaji atamtajirisha kwa, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake. Maneno haya ni ahadi ambayo Sauli alishaitoa kwamba jamani, mimi mwenyewe hili nimeshindwa, atakayepatikana analiweza, nitampa binti yangu, nitamtajirisha, na kama familia yake ni watumwa watawekwa huru. Ndio maana nilishawaambia usiahidi ahidi ovyo. Daudi akayasikia hayo na hajaoa. Na amesikia kati ya ahadi zilizopo atapewa nani? Na mali, na hajaoa. Hata ungekuwa wewe ungepambana. Mstari wa 26.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema,
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema,
je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii?
ndiyo maana
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Maumivu ya Daudi hayakuwa Waisraeli, ila Mungu wake kudhalilishwa. Mungu wake, maana yeye siku zote ndiye aliyemtoa tangu tumboni. Ifike mahali Mkristo uliyeko hapa, jisikie vibaya Mungu wako kudhalilika.
Amina.
Yaani ifike mahali baadhi ya vitu uvitatue mwenyewe.
Amen.
Munisamehe. Hivi nyinyi ndembezi ni wa kutegemea vyombo vitoke Kahama vya muziki? Kajamaa kamoja kakasema maneno ya kejeli, kakasema ukienda mahala popote ukakuta mic zina rubber band, usipoteze muda kuuliza, ni za Wasabato. Mic zina plasta, utafikiri zimepata ajali.
Ifike mahara tuwe ni Wakristo ambao popote tunapoona Mungu anadhalilika tuinuke, tuiondoe aibu bila kusubiri changizo. Fanya kitu utoe aibu. Na washukuru kuna aibu mnaiondoa pale. Sijajua zamani mlikuwa mnaenda wapi. Unajua hiyo ikikamilika, ukija hapa ni muhimu kupata haja. Maana huwezi kujisikia vizuri utoke kanisani hujaingia pale. Kama ni maji utayanywa, ujisikie kwenda. Kilichomuumiza Daudi ni aibu ya Mungu wake kutukanwa. Akauliza, atatendewa nini atakayemuua Mfilisti huyu? Endelea msomaji. Usio unaenda mbali sana.
Katika fungu la 27 anasema, nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema,
Ndio. Hao watu wakamjibu hivyo hivyo wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Atapewa mke, mtoto wa mfalme, atatajirishwa na familia yao itawekwa huru. Mstari wa 28, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu. Msikilizeni Eliabu na ujinga wake. Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Hivi Eliabu akiwa na hasira hivi, si angemkasirikia Goliath mwanaume mwenzie? Unamkasirikia Daudi kwa kosa lipi? Kwani kuuliza kuna gharama kuuliza? Mtu anauliza tu atakayetendewa haya atafanywaje? Eliabu akafanyaje? Akakasirika kabisa. Akamwambia Daudi, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachanga umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama nini? Mimi niwaulize swali, Eliabu mwenyewe anafanyaje kama sio kutazama? Yaani wewe ukitazama iwe halali, wenzako akitazama ukasirike. Unaweza kukuta hata hapa kuna watu kabisa akifika nyumbani ndo anajifanya na hasira ya kupiga mke, wakati kuna wanaume wenzio huko wamemdhulumu, hata kuongea haongei. Waliokudhulumu husemi. Ukija nyumbani kwa vile unaona ni wadogo wadogo, eti una hasira. Eliabu siku zote Goliath yuko hapo anatukana. Mmesikia Biblia imesema alikasirika. Daudi akiuliza eti ndo hasira zinapanda. Na kujua umekuja tu hapa upate kutazama vita. Soma mstari unaofuata.
Katika fungu la 29, naye Daudi akamjibu,
Ndio. Daudi akamjibu, je,
je, mimi nimekosa nini sasa?
mimi nimekosa nini sasa?
Je, si neno kubwa hilo?
Wewe unaona hili sio neno kubwa?
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine.
Mimi nampenda sana Daudi. Ifike saa unapomtumainia Mungu usipoteze muda na wanaokuhangaisha. Daudi akaona kumbe nahangaika na mjinga hapa, ngoja niongee na wenye akili. Usibishane naye, mtege mgongo, wachane naye. Maana ukibishana na mtu mwenye hasira huwezi jua hasira italeta nini. Naogopa mtu ambaye ana hasira siku 40 haongei, ila ameona wa kuongelesha leo. Daudi anamuuliza nilichokosa ni nini? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye kwa jinsi ile ile, na watu wakamjibu kwa jinsi ile ile kwamba Bwana, hayo ndiyo atakayotendewa atakayemuua. Mstari wa 31, msomaji kwa haraka sana.
Na maneno hayo aliyasema Daudi aliposikiwa,
Sasa alipokuwa anaongea Daudi, kumbe bwana mfalme akayasikia yale maneno kwamba ni kama kuna kamtu kana dalili za kutatua hii shida.
watu wakamweleza Sauli,
Watu wakamsimulia Sauli kwa haraka sana,
naye akatuma mtu kwenda kumwita.
naye akatuma mtu kwenda kumuita.
Daudi akamwambia Sauli, asizitimize.
Ndiyo. Usiharakishe. Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alitumia tu hekima.
Ila kimsingi alikuwa anamaanisha mfalme, naona kama unatetemeka, tuliza boli. Usiwe na hofu, asizimie mtu na kuona kama mapigo ya moyo yanaenda kasi. Tulia. Asizimie mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu. Wewe u nani?
Kijana tu.
Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sasa tofauti iko wapi? Wewe u kijana tu, huyu ni mtu wa vita tangu, maana yake alianza kama wewe. Sasa cha kuogopeshana ni nini? Ni mzee leo, lakini naye alianza vita kijana kama mimi. Usiogope. Daudi akamsikiliza. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Wewe hapo ulipo, hata paka akija unamweza? Wakati Daudi anasimulia, Sauli yeye akiangalia, hata chura hajawahi kumfanya chochote. Ni kama Daudi unaongelea simba. Simba mimi hushika ndevu nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi alipomaliza kutoa ile CV, Sauli akajaribu kutaka kumpa yale mavazi ili Daudi ayavae. Daudi alipoyajaribu akaona yanamkawiza, akaondoka. Sasa Daudi akamfuata Goliati, akamwambia, wewe unaniijia mimi na panga na mkuki na fumo, mimi nakuijia kwa jina la nani? Mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwani yeye Sauli hamtaki Bwana? Yeye Sauli hamtaki Bwana. Akaenda. Daudi akampiga Goliati, akamuua, akamkata kichwa chake kikaenda pembeni. Mimi nataka niwaambie, kumtumainia Bwana ni jambo linashangaza. Kama kuna silaha ngumu kulenga ni pamoja na kombeo. Unajua bunduki ni rahisi maana iko kwenye jicho hapa. Kombeo jiwe liko mbali sana kutoka ulipo wewe. Na hiyo ni dalili kwamba ile shabaha ilikuwa ya Bwana, sio ya Daudi. Fuatilia majeshi yote ya Tanzania. Sidhani kama kuna chuo cha jeshi ambacho wanafundisha kulenga kwa kombeo. Ni vigumu, sio rahisi. Ni Mungu tu anayeweza. Mstari wa 54, naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Mstari wa 55, basi Sauli hapo alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti. Sasa mnisikilize vizuri. Basi Sauli hapo alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri, jemedali wa jeshi lake, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Hivi Sauli hamjui Daudi kweli? Leo Sauli hamjui Daudi? Anamwambia Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri naye unafiki anaujua. Abineri akamjibu, e mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Nyie mmeelewa nini hapo? Ni kama Abineri alisema, Mfalme huwa anakuheshimu, ila hii dharau imepitiliza, imepita kiasi. Wewe si ndiye ulimpenda mpaka ukamchagua akubebee silaha? Wewe si ndiye ulitoa maelekezo ahame na kwao aje kwako? Leo umjui jina. Mstari wa 56. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Mstari wa 57. Hata Daudi alipokuwa akirudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abineri alimtoa akamleta mbele ya Sauli. Abineri aliona mimi ujinga sitaki, ngoja nimlete umuulize mwenyewe. Abineri akamchukua akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Unaona Abineri alivyomchokozi? Akamwambia, ulikuwa unamuulizia jina, ngoja uone na alichoshika utamjua tu. Alipomfikisha ndipo lile fungu kuu tulilosoma mstari wa 58. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehemu. Ningekuwa mimi ni Daudi ningemwambia, mimi ni mfalme mwenzio unayenikawiza kuja ikulu. Lakini Daudi kwa vile anamtumainia Bwana wala hataki kujitambulisha. Anamwambia, mimi ni yule yule kijana mdogo tu, mwana wa mtumishi wako nani? Yese. Ni kama Daudi anasema, mfalme, unachoona ndio hicho, sio kingine. Ni mimi yule yule niliyekuwa na kuchezea kinubi, pepo anatoka. Ngoja nikwambie kitu. Sauli alimpenda sana Daudi kwa sababu alidhani kwamba Daudi atadumu kuwa mcheza kinubi tu. Sasa kinachovuruga akili ya Sauli ni pale anapoona aliyemfikiri ni mcheza kinubi, kumbe anatishia kiti chake. Ni kama anamwambia Daudi, hivi ni wewe niliyekuleta au ni mwingine? Hiyo ndiyo dunia. Tuko hata Wakristo wa hivyo. Tunawafurahia watu kinafiki, kumbe ni kwa sababu tunachuma vitu kwao. Ikifika saa tukagundua wanatutishia pale tulipo, tutazusha maneno ya kila aina. Tashangaa mtu kwenye kikao cha kwanza anasema, mnamjadili fulani, leo sitaongea, siku Mungu akiruhusu nitasema. Yaani hapa nataka kukuonyesha ana mengi kuliko mnavyojua. Wakristo wanafiki ambao ni wema na ni waaminifu na wanaweza wakakudanganya kwa kukupa mpaka na silaha ili ujue mko pamoja. Kumbe ni kwa sababu anaamini kwa uwepo wako pepo akija utamtoa. Ila wakishaanza kuona ni kama mnaelekeana hivi, unashangaa mtu anakuwa kama amekusahau. Ni nani kweli? Mimi nasikiaga tu eti kuna hadi walimu wa kwaya ambaye anakupenda ukiwa mwimbaji, siku karama ikikuwa na wewe ukaanza hivi, anaanza kuona tunataka kuwa walimu wangapi hapa? Eti huwa nasikia ziko kwaya, akija mwalimu mpya anapiga chini nyimbo za zamani. Sasa hivi tunataka kuwa na albamu mpya, tuna nyimbo mpya, na inabidi ili amkanyage wa zamani anazitunga 10 za haraka haraka, hata ujumbe hazina. Aliumia sana, aliumia, aliumia sana, aliumia. Kwani za hivyo unahitaji mwezi ili zifike 10? Ni siku mbili tu mnaenda studio. Kinachotafutwa lisitajwe jina la mwingine isipokuwa yeye. Ninachomshukuru Mungu alivyo mwaminifu, hata kwa jicho hilo la hasira la Sauli, Kwa kuwa matumaini yake yako kwa Yesu Kristo, Daudi atakuwa salama ndani ya nyumba hii mpaka siku Yesu atakapomuondoa hapo. Kuna mawili tunayohitimisha nayo jioni ya leo. Jambo la kwanza, ikiwa kuna namna Mungu amekuweka mahala fulani kama Sauli, usidhani kwa kuwa hapo wewe unavyo vyote. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na cheo, ila huwezi kumpiga Goliath. Na Mungu kwa makusudi anaweza kuruhusu Goliath akapigwa na mtu dhaifu ambaye hukumtegemea. Utamtazamaje? Na kanisa, nataka niwaambie, lina watu wengi sana ambao wangekuwa wameshamuua Goliath siku nyingi. Wana karama, wana vipawa, ila hakuna anayewajali. Tumeng'ang'ana na kina Eliabu tu, kisa wana mili mikubwa, lakini nao kazi yao ni kutazama vita tu. Kazi imechelewa kwa sababu kuna watu wana siku 40 wako hapo na hawataki kukiri kwamba hatuliwezi, limetushinda. Wanang'ang'ana kuita vyakula na vyakula, na siku hiyo Daudi kawapelekea wale tena ili wakae. Mtu yuko kwenye uzee wa kanisa miaka 3 4, hakuna maendeleo yoyote, ila na watano anataka wemo. Unasikia ukifika mwezi wa 10 anasema, Pastor, nimeota ndoto leo mara ya pili, sijui Bwana anasemaje. Yaani nimeota pastor, nimeshika mic niko Kibwetani. Hivi pastor, ndoto hivyo tafsiri yake ni nini? Hapa nataka tafsiri iseme Bwana anasema na mwakani utaendelea. Kuwa mzee wa kanisa. Siku 40 uko vitani, vita vimekushinda, ila bado unasubiri chakula kije uendelee kukaa. Kuwa Sauli sio kuweza yote. Kuwa Sauli ni kuwalea kina Daudi walio kwenye malango yako. Wanapoonekana wana shabaha kuliko yako, wamemuua Goliath, usiwachukie, wapalilie, waendeleze. Mungu anahitaji watu wengi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Upande wa pili, ukiwa ni Daudi una shabaha ya kumuua Goliath, usifikiri kila mmoja anaangalia uangaliavyo wewe. Wakati wewe akili nakwambia umemuondolea Bwana aibu, kina Sauli wanaamini unawinda kiti chao. Ili kuendelea kuwa mwaminifu na kuendelea kutokutishwa na kina Sauli ukaogopa, baki kwenye kusudi la moyo wako. Kusudi lako ni kumuondolea Bwana aibu siku zote. Ukiona mahara iondoe. Wakikasirika mpaka wakaugua, ondoa mara mbili hiyo aibu. Maana wanakwazika lakini kuiondoa hawawezi. Nataka kusema nini? Hakuna Mkristo mkamilifu aliyepewa vyote. Kanisa la Mungu ni kama mwili. Mwili ni mmoja, viungo ni vingi. Tuthaminiane kila mmoja kwa nafasi yake. Tunapomaliza, Timotheo wa pili 2 mstari wa 20. Timotheo wa pili 2 mstari wa 20. Soma msomaji.
Timotheo wa pili
2 mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa
Ndiyo. Basi katika nyumba kubwa
havimo vyombo vya dhahabu
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
na fedha tu, ila na vya mti na vya udongo, vingine vya heshima, vingine havina.
ila na vya mti vimo, na vya udongo vimo, vingine vina heshima, vingine havina. Kwenye shamba la Bwana, kwenye hii Israeli, kwenye nyumba kubwa hakunamo vyombo vya dhahabu na fedha tu, na vya udongo vimo, na vya mti vimo, vingine vina heshima, vingine havina, ila vyote vinakamilisha uzuri wa nyumba. Nikwambie, kwenye magorofa haya unayoyaona hapa Shinyanga ambayo watu wanaishi, gorofa inaweza kuwa imejengwa kwa bilioni 2, ila nataka nikuhakikishie, Ukiingia mle ndani unashukuru Mungu, jamani, hawa watu wana nyumba nzuri, ni safi. Nataka nikuhakikishie usafi wa ghorofa la bilioni 2 unakamilishwa na dekio ambalo ni t-shirt iliyoisha. Na hiyo ndio inafanya ukiingia unasema jamani, panavutia, panapendeza. Ni rahisi kulisifia ghorofa ukasahau dekio. Hawa wote mnaowaona hapa, mtu anapiga hapa suti ya 300,000, anakuja hapa na mkwara, amependeza, anavutia. Nataka nikuhakikishie, anavutia kuongea naye kwa sababu ametumia mswaki wa 500. Na mswaki wa 500 ukikosekana, ndipo utaelewa kwamba suti ya 300,000 haiwezi kukava mahala pa mswaki. Muda hautoshi kusema habari za faida ya mwiko wa 300 kwenye nyumba yako. Ule mwiko ndio unafanya tunakuta hotpot zimesheheni pale mezani. Hotpot ya 50,000, wali uliomo kilo 8, vimepikwa na mwiko wa 200 tu. Mwiko wa 200 tu. Sabuni yenyewe ndio inaweza kuwa ya 100 tu. Kamekatwa kwa kipande tu. Ndiko kamefanya vyombo vya pale ndani ni visafi. Neno la Mungu linasema kwenye nyumba kubwa hamunamo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Vimo na vya udongo na vya mti. Vingine vina heshima, vingine havina, lakini ndivyo vinatengeneza ukamilifu wa nyumba kubwa. Wathamini watu, hamtafanana karama, lakini kuna kitu Mungu ameweka kwao. Wanapotimiza majukumu yao, watie moyo. Hicho walichokifanya wewe usingeweza. Usingeweza. Kwenye misiba mimi naona tu wenye suti, wale ambao ni rafiki zako, wengi wenye suti wakifika kaburini, wakikuheshimu sana, wakashika mchanga, anashika kwa vidole viwili na akimaliza anafanya. Wakija wale wavuta bangi, wale tusio waheshimu, wale wanazika kana kwamba marehemu ni mjomba wao. Wanafanya kila ambacho wenye heshima zao hawagusi. Cha ajabu, kwenye chakula wale huwa hawakumbukwi. Hata buffet hazipo. Buffet ni za wale wenye suti ambao kwenye msiba hakuna walichofanya zaidi ya kupiga simu na kuzunguka. Heshimu kila karama kwenye kanisa lako. Heshimu kila kipawa kwenye familia yako. Daudi na Sauli hawafanani, ila wanahitajiana. Sauli ni mfalme, hawezi vita. Daudi ni raia, ana shabaha ya kumuua Goliath. Tusimame. Zaburi akisema maneno ya namna Mungu alivyomtunza kwenye nyumba ya Sauli kwa uaminifu. Katika Zaburi yake ya 125 anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikiswa, wakaa milele. Hata kama wanawindwa kwenye malango ya Sauli, kwa kuwa tumaini lao liko kwa Bwana, hawana amani kwa sababu wako kwenye malango ya mtu mwenye hila. Mungu ni ngome yao. Ni kama mlima Sayuni, hautatikiswa, wakaa milele. Usitumie muda mwingi kujilinda na kujihami. Tumia muda mwingi kumkabidhi Yesu maisha yako. Yeye ni tumaini la hakika. Pastor Rwambali, njoo tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, jina lako takatifu litukuzwe. Sifa, heshima, utukufu, nguvu na uweza ni vyako milele na milele. Asante kwa zawadi nyingine ya leo uliotupatia. Asante kwa zawadi ya neno lako ulilonena nasi jioni ya leo kutumia mtumishi wako. Asante kwa wito ambao umeendelea kutuita ili tukutumainie.
Maana siku zote bado wewe ni Mungu na utaendelea kuwa Mungu milele zote. Ndiye Mungu unayetulinda, ndiye Mungu unayetutetea, ndiye Mungu unayetuinua kutoka mavumbini na kutupandisha hata katika viti vya enzi. Sifa, heshima na utukufu vikurudie. Sante jioni ya leo tunapoondoka, ombi letu tunaomba neno lako liendelee kuzunguka ndani ya vichwa vyetu. Roho wako aendelee kututafakarisha neno hili, ili kusudi tujue hatuna mwingine tunayeweza kumtumainia isipokuwa wewe Mungu peke yake. Wewe ambaye tunakufunulia mioyo yetu, wewe uliye kimbilio letu. Juma hili nena nasi, nasi tumekubali kuketi miguuni pako ili tukusikilize. Hata baada ya kambi hili tutoke tumekuchagua, tutoke tumetakaswa, tutoke tumeandaliwa kwa ajili ya umilele. Tunaenda katika pumziko la usiku wa leo. Ombi letu tunaomba uwe nasi katika usiku wa leo tena. Tulinde, tutunze, tuhifadhi hata asubuhi tena. Tulete katika vipindi vingine ili tuketi, tunywe na kula mezani pako. Endelea kumtumia mtumishi wako tena kwa wakati mwingine. Mpatie nguvu, mpatie neno la kunena tena kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba na kushukuru na kuamini katika jina tukufu la Yesu Bwana wetu. Amina.